Bwana, mambo vipi?
Fresh inakwaje?
Fresh, naona umejipamba na jina la Fabrice Luamba Ngoma, mwamba kabisa huyu.
Ya, huyu mchezaji namkubali na naikubali na Simba yenyewe kabisa. Ndio maana nimekuwa nimepaka kabisa jina lake hapa usoni kama unavyoniona, ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Lakini wanasema mchezaji wa kawaida hana makali.
Mchezaji wa kawaida kwa timu pinzani, lakini kwa sisi tunamuona kwenye timu yetu tunamuona sio mchezaji ambaye wa kawaida, yule ni balaa, na ndio maana hata wenyewe binafsi walikuwa wanamtaka, ila bahati mbaya amepitia upande wa pili dirisha, upande wa pili.
Kumbe alipitia dirishani.
Yeah.
Mmewapora.
Yaani tumewapola kiubabe, kiundava. Si unajua sisi wenyewe mandava tunajua ambao huyu ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri hawezi kwenda Yanga. Mchezaji mzuri lazima aende Simba.
Vipi sasa leo? Leo ndo shughuli, siku ile shughuli imefika. Watu walikuwa wana hamu ya kushuhudia mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri. Vipi sasa leo mnyama anatoboa, maana amekuwa akisuasua sana.
Ya, ayawi ayawi, mwisho wa siku amekuwa mtoto, ukisikia tumwi dukani ni leo anaenda mtu mzima mwenyewe dukani, maana ukimtuma mtoto anaweza akapolwa ile pesa, mwisho wa siku yale matumizi ambayo unayatarajia mwisho wa siku kayakosa. Sasa kwa ujumla leo Al Hilal leo tumemchoka, na mwisho wa siku leo tunamwadhibu kwa kipigo ambacho yeye mwenyewe ataenda kuhadisia nyumbani kwake huko Misri.
Mmemchoka nani?
Tumemchoka mwenyewe Al Hilal kwa jinsi ambavyo kila siku anatoa sare na sisi, au anatoa katika mazingira ambayo ya wanasema ile nini ile head to head ile nini ile mbili mbili, wanasema kwa sababu ya ratiba ile nini ile wanasema
Nini niambie, taja tu vyovyote.
kwa sababu wanatoka kwa sababu ya nani sheria, kwa sababu ya sheria, lakini ingekosa sio sheria, kusema kweli yule tungekuwa tunaruka naye mwanzo mwisho.
Oh, leo unaniambia mnampiga nani?
Yaani leo tunampiga Al Hilal leo goli 5 na kuendelea mbele kama kawaida yetu.
Huyu huyu naye mfahamu mimi.
Taalamu sisi taarifa tumezishatoa kwa yule ambaye tuliompiga goli 6 na huyu, na ndo Al Hilal leo tunakupiga goli 6 na kuendea mbele.
Taje mara tatu.
Al Hilal leo utake usitake lazima tunakuua, kwa sababu tumeshakuchoka, unatuletea mazoea na sisi vyovyote itavyokuwepo lazima leo tukuue Al Hilal. Hatuna masiala na wewe kabisa. Yaani leo tumekuchoka. Yani jua kabisa mtu ambaye siku zote unakuwa unamuonea kila siku, akiamua baba mkalie mbali lazima atakuua. Kwa hiyo leo Al Hilal leo utake usitake lazima utapigwa nyingi. Asante sana.
Bwana, kila la heri.
Haina shida.